Mpaka sasa hivi NFRA ina utoshelevu wa kutosha kuhusiana na chakula tulicho nacho. Kwa hiyo tunachofanya sasa hivi tunajaribu kutafuta masoko kwa kile ambacho ni ziada. Nikisema ziada ninamaanisha kwamba NFRA msingi wake mkubwa ni kuhifadhi chakula kwa ajili ya kutosheleza mahitaji ya ndani panapokuwa na shida ndani ya nchi. Sasa kiwango kile tayari tunacho ambacho tuna takribani tani 150,000 ambazo hizi zipo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba all Tanzanians are food secured when there is crisis for food within the market. Kwa hiyo this is done. So what we are selling here ni kile ambacho kimeongezeka, kwamba we are yet now to demonstrate or to reach a point where how much is going to Congo, kiasi gani kinakwenda Congo. Kwa hiyo mazungumzo yanaendelea. Kwa hiyo tutakuja kurudi na kueleza exactly ni kiasi gani tumekubaliana pale ambapo tutakuwa tumekamilisha haya mazungumzo. Mission hii leo imeanzia Dar es Salaam, lakini inaenda Dodoma pia. Kwa hiyo kule kama ambavyo imeelezwa awali, tutakwenda kukutana na viongozi wetu katika wizara, watapata fursa ya kukutana na delegation from DRC, na baada ya hapo sasa tutawaonyesha tena maghala mengine ambayo tunayo katika mji wa Dodoma, lakini pia na mji mdogo wa Babati ambako kule nako tunahifadhi. Kwa hiyo watakwenda kule, wataangalia. Wanachoangalia ni availability ya stock, kwamba stock ipo na quality ya stock. Baada ya hapo sasa tutakwenda kwenye masuala ya bei na tutakwenda kwenye masuala ya kiasi gani, lakini pia wanaangalia logistics, namna gani tunaweza kusafirisha hiki chakula kutoka hapa kwenda DRC. So that is what we are doing right now. So we are yet to come to an end, lakini tupo kwa ajili ya kuhakikisha sasa mchakato mzima unatekelezwa.
Kwa sisi kweli tunafurahi kwamba matokeo ya ziara yetu imezaa matunda ambaye tuna uhakika tutapata oda kutoka kwenye serikali ya DRC ambaye itatusaidia sisi NFRA kuongeza uwezo wetu wa kuhifadhi na kununua nafaka kutoka kwa wakulima ambaye itaongeza uchumi wa mkulima moja moja. Wenzetu wa DRC ni watumiaji wakubwa sana wa ugali. Wanakula ugali kuanzia asubuhi kwenye chai ya asubuhi, mchana na jioni. Kwa hiyo wana mahitaji makubwa. Wenyewe wanasema wana upungufu wa tani kama milioni 3 za unga kwa mwaka. Maanake ukisema tani milioni 3 na hicho milioni 3.5 za unga, maanake hiyo ni karibu tani milioni 5 za mahindi. Kwa hiyo wana uwezo wa kununua mahindi mengi, na ndio maana wamekuja kwetu na wanaongea na nchi nyingine. Lakini kwa kweli sisi naomba tuseme tuna furaha kwamba wametimiza ahadi yao baada ya sisi kufanya ziara kwao. Sasa wanakuja na tunaamini kwamba wakitoka hapa tutakuwa na makubaliano.
We are happy to visit Tanzania. We are a delegation from the DRC Presidential Office, and we are here under the invitation of the Tanzanian government to explore the possibility of acquiring and do a transfer of technology so that we can support both our economies. It's impressive. We are actually surprised to see that Tanzania has such a big capacity in terms of supply and production. And we are looking forward in strengthening the relationship and improve the exchange between the two countries.